Siku chache baada ya 40, mama alianza tabia ambayo awali hakuwa nayo. Alianza kuondoka nyumbani asubuhi na kurudi jioni, jambo ambalo wakati wa uhai wa baba hakuwahi kabisa kulifanya. Na kingine kilichonishangaza, kabla ya kutoka mama alikuwa akitumia muda mrefu sana kujiremba na kujipodoa, tena huku akijipulizia marashi mazuri na kuvaa nguo zilizomfanya aonekane kijana. Mama, kumbe ukivaa hivyo unaonekana mrembo hivyo. Zamani ulikuwa hupendezi hivyo. Mdogo wetu mmoja alimuuliza mama siku moja wakati akijiandaa kutoka. Sote tukacheka kwa furaha. Hata hivyo, mimi nilikuwa nikitazama mambo yote yanayotokea kwa jicho la tofauti. Nakumbuka siku moja mama alichelewa sana kurudi nyumbani kuliko siku zote. Ilipofika saa 2 za usiku nikiwa jikoni nawaandalia ndugu zangu chakula cha usiku, nilisikia mungurumo wa gari lililokuja na kupaki jirani kabisa na nyumbani kwetu pale. Nikafunua pazia la jikoni na kuchungulia nje. Mara nikamwona mama akiteremka, kisha akateremka mwanaume mwingine ambaye kutokana na giza sikuweza kumtambua vizuri. Kwa macho yangu nikawashuhudia wakikumbatiana kisha wakapigana mabusu. Yule mwanaume akarudi kwenye gari na kuliwasha akaondoka, huku mama akimpungia mkono mpaka alipopotelea mitaani. Nilishika mdomo kwa mshangao, tena nikiwa kama siamini nilichokiona vile. Nilijiuliza mama amekumbwa na nini mpaka kufikia kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na mwanaume mwingine katika kipindi ambacho hata miezi 3 ilikuwa haijapita tangu baba alipofariki. Kiukweli nikakosa jibu. Basi haraka haraka nikafunika pazia na kujifanya sijui chochote kilichotokea. Muda mfupi baadaye nikamsikia mama akigonga mlango, ila kwa kuwa ndugu zangu walikuwa sebuleni wakitazama runinga, hakuna aliyesikia mlango ukigongwa. Ikabidi niache kupika na kwenda kufungua mlango. Nilimfungulia mlango mama na kumwamkia kwa adabu kama ilivyokuwa kawaida yetu. Alipofungua mdomo wake kunijibu, nilisikia harufu kali ya pombe kutoka kinywani mwake. Nikabaki nimeduaa nikiwa siamini kabisa kile kilichotokea. Ina maana mama ameanza kunywa pombe? Mbona wakati baba akiwa hai sikuwahi kumuona akinywa pombe hata mara moja? Nilijiuliza kimoyomoyo huko nikijitahidi kuficha mshtuko nilioupata. Nadhani mama naye alijishtukia, kwani hakupitia sebuleni kama ilivyokuwa kawaida yake, bali alipitiliza chumbani kwake moja kwa moja. Alipoingia chumbani kwake, nilisikia akibamiza mlango kwa nguvu. Hakutokea tena wala hakuja kujumuika nasi kula chakula cha usiku kama ilivyokuwa kawaida. Ndugu zangu walikuwa wanauliza kwa nini mama hajajumuika nasi kula chakula wala kuwasalimu baada ya kurudi kama ilivyokuwa kawaida yake. Ila kwa kuwa tayari nilikuwa najua kinachoendelea, niliwadanganya kwamba mama ameniambia kuwa anajisikia vibaya, ndio maana amepitiliza moja kwa moja chumbani bila hata kuwasalimu. Walinielewa, tukaendelea kula mpaka sote tulipotosheka. Baada ya hapo tukaendelea kutazama tamthilia kwenye runinga mpaka kila mmoja alipochoka, tukaagana na kutakiana usiku mwema, kila mtu akaenda zake kulala. Nikiwa chumbani kwangu ambako nilikuwa nikilala na wadogo zangu wawili wa kike, niliendelea kujiuliza kuhusu mabadiliko aliyokuwa nayo mama bila kupata majibu. Sikutaka kuamini kama mama anaweza kufanya mambo hayo katika kipindi ambacho sisi wanaye tulikuwa tunamtegemea sana kutuongoza, hasa baada ya baba kufariki. Nilianza kuingiwa na wasiwasi mkubwa juu ya hatima ya maisha yetu ya baadaye, hasa ukizingatia kuwa watoto wote watano tulikuwa tukisoma tena kwenye shule za gharama. Baba, baba, kwa nini umeondoka na kutuacha tukiwa bado wadogo? Kwa nini msingesubiri kila mmoja awe mtu mzima na kuanza kujitegemea? Nilijikuta nikitamka maneno hayo bila kujielewa, huku machozi yakinitoka. Mdogo wangu mmoja alishtuka baada ya kunisikia nikizungumza mwenyewe, akaniuliza kama nilikuwa na tatizo, lakini nikajikaza na kujifanya hakuna chochote kilichotokea. Nikageukia upande wa pili kwani sikutaka agundue kwamba nilikuwa nalia. Lakini niliendelea kuwaza mpaka usiku wa manane ndipo nikapitiwa na usingizi. Saa 11 alfajiri usingizi ulinipaa, ikanilazimu kuamka na kuanza kuandaa wadogo zangu kwa ajili ya kwenda shule. Niliwaamsha na kaka zangu ambao nao walianza kujiandaa pia. Tukiwa tunaendelea kujiandaa, mama naye aliamka na kuanza kujiandaa kama kawaida yake. Akatumia muda mrefu kujiremba, kisha akatuaga na kuondoka, wakati sisi tukiendelea kusubiri magari ya shule tulizokuwa tunasoma yatupitie pale nyumbani. Mama siku hizi yupo busy sana, anaondoka asubuhi na kurudi usiku. Kwani amekwambia anafanya kazi gani? Kakaangu mkubwa Gisla aliniuliza. Nikamwambia sielewi chochote, kwani hatujai kukaa na mama na kunieleza huwa anakwenda wapi. Kakaangu mwingine ambaye alikuwa kipenzi cha mama alidakia na kusema kuwa ni lazima mama ahangaike kututafutia mahitaji yetu muhimu, ikiwemo ada za shule, kwani majukumu yote yaliachiwa yeye baada ya baba kutangulia mbele za haki. Sikutaka kufumbua mdomo wangu na kusema chochote. Nikatingisha kichwa kuashiria kumuunga mkono kaka kwa alichokisema. Basi tukaendelea kusubiri gari. Muda mfupi baadaye gari la kwanza lilifika, ambapo niliwapakiza wadogo zangu wawili wa kike na kaka yangu wa pili ambao walikuwa wakisoma shule moja.
Wakaondoka na kwenda zao shule. Mimi na kakangu mkubwa tukaendelea kusubiri gari lingine, kwani na sisi tulikuwa tukisoma shule moja. Hakuna aliyemsemesha mwenzake, na muda wote nilikuwa nimejiinamia nikionyesha kuwa na mawazo mengi, hali ambayo hata kakaangu aliigundua. Dada Eunice, upo sawa kweli? Mbona unaonekana kuwa na mawazo sana? Kaka aliniuliza. Nikamjibu, kawaida tu. Si unajua siku hazifanani. Leo nahisi kama naumwa hivi. Basi usiende shule, nenda hospitali ukapime, aliniambia kakaangu, lakini nikamhakikishia nitakuwa sawa baada ya muda mfupi. Nashukuru alinielewa. Tukaendelea kusubiri gari na baada ya muda liliwasili, tukapanda na kwenda shuleni, ambapo ratiba za masomo ziliendelea kama kawaida mpaka jioni. Wakati tunarudi nyumbani jioni, mimi na kakaangu ndo tulikuwa wa kwanza kuwasili. Tulipokaribia nyumbani niliona kuna gari limepaki nje ya nyumba yetu. Nilipolitazama tu nililitambua kwa haraka kuwa ndio lile lililomleta mama usiku uliopita. Tulipolikaribia dereva liliwasha na kuondoka. Likapita karibu yetu, lakini kwa kuwa lilikuwa na vioo vya tinted, hatukuona ndani kulikuwa na nani. Kakaangu yeye hakuelewa chochote kinachoendelea na wala hakujua kwamba gari lile lilikuwa limetoka pale nyumbani kwetu, na wala sikutaka kumfumbua macho. Nilinyamaza kimya na tukaendelea kutembea taratibu mpaka tulipofika nyumbani. Mama alikuwepo ndani, kwani tulikuta mlango upo wazi, tukagonga na kuingia. Mimi nikapitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwa mama kumsalimu. Kama ilivyokuwa siku iliyopita, mama alionyesha kulewa chakari, ingawa bado ilikuwa mapema. Nilipomsalimia aliitikia kilevi na kunitaka niufunge mlango wa chumba chake. Akaniambia wadogo zangu wakimuulizia niwaambie anajisikia vibaya, hivyo amepumzika. Kumbe wakati tukizungumza maneno hayo, kaka yangu naye alikuwa mlangoni akisikiliza. Akashangaa mno kugundua kuwa mama alikuwa amelewa. Nikamwona ameshika mdomo wake kwa mshangao.